Watu wengi sana tukienda kimtindo wa kileo hawajui penzi ni nini. Wanakimbia tu kuoana bila kujua penzi ni nini. Penzi kwanza, ukiingia katika ndoa, jua jambo la kwanza, penzi ni sabuni. Usipoitunza ukafua nayo ukasema nimekuwa msafi, sabuni itakuwa haina maana, na sabuni na ukiacha kwenye maji uyayuka. Kwa hivyo inakwisha bila kufanya jambo lolote muhimu. Kwa hivyo penzi, kabla hujakimbilia penzi, jipike wewe mwenyewe kwanza, uive. Je, mimi nitaweza penzi? Manake pale rudi akili yako wewe, ukiwa kwenye penzi unajua ni mtu unaenda kuanza maisha yako tofauti ya mapenzi, si yale ya kukimbizana. Leo ukipigiwa na boyfriend sema niko busy, hatuonani leo, labda tutaangalia siku ingine ile tutakutana. Unaona, hapo bado ni mambo ya kukimbizana, pale hakuna penzi. Lakini wewe ukishavaa nguo ya penzi useme mimi nataka kwenda kuwa mke na nataka nikiolewa nizidishe penzi langu lisipungue. Na ambapo litapungua vipi nitarudisha? Jambo la kwanza, mjue mtoto wa kiume kwanza. Juu wewe mtoto wa kike, sisi tumepewa majukumu ya kuelewa sana mtu, ndio tukapewa tuweze kuzaa sisi wa mama. Maana mtoto akiwa mgonjwa, wewe tayari utajua, utampeleka wewe kwa daktari, sio daktari atakutafuta.
Kweli.
Utakwenda wewe, na ukifika kwa daktari mtoto azungumzi, bali utamzungumzia. Ndio mfano wa penzi. Penzi alizungumzi, penzi alikulazimishi. Ni wewe mwenyewe utalilazimisha, ni wewe mwenyewe utajua vile utalitengeza mpaka likue, kama vile walea mtoto. Jambo la kwanza ukiingia katika penzi, mtafute umempenda. Usikimbilie tu mtu yoyote. Leo mara uko na Owen, kesho uko na Fadhili, kesho kuta Mato, Mtondogoben. Hata ukikaa hapo yoyote ule atakwambia wataka nikuoe, wakimbia kimbia kabla hujajipima. Jipime wewe na mtoto wa kiume, useme acha nichukue mwezi wangu mmoja nimjue huyu kabla hatujaoana. Akwambia tufunge mikao, ambia kidogo kidogo, tusiharakishe. Yeye mtoto wa kiume akuuliza kwa nini tusiharakishe? Kwa sababu lazima atakuuliza, na mimi nataka kukua.
Naam. Wajua siku hizi vijana wanasema mapema ndio best.
Ndio best. Na kumbe mapema haraka, Waswahili walisema haraka haraka kama kitu kama hicho.
Haina baraka.
Sasa ukishamjua huu mtoto wa kiume apenda nini, ukasirika vipi, nitafanya nini nimridhishe yeye. Mwingine utaangukia hazungumzi, nitajuaje saa akiwa na matatizo, nitajuaje saa ile anataka kula? Maana yeye tu kimwekea chakula, chakula iko tayari, aja akala akaondoka. Sasa wewe mtoto wa kike ukijua hivyo ndivyo alivyo, unamwachilia. Ukimwachilia ndio penzi la pungua. Maana akikaribishwa nyumba moja tu karibu, siku hiyo aandaliwa kushinda vile wamwandalia. Mza unshiba, Rashidi mpenzi wangu, mume wangu unshiba, nimeshiba. Umeridhia, kuna maji ya kunywa, kuna chai, kuna juice, nikupe nini? Vile ndio unapalilia penzi polepole, maana unamtaka kumjua zaidi. Unakaa unaangalia mume wangu anapenda kuwa vipi. Kuna wanaume wengine wao hawajali mambo ya usafi, hawajali mambo ya kuvaa wala ya nini. Kwa hivyo wewe mwenyewe mtoto wa kike ndio nataka kumwambia mume wangu, hata kama afanya kazi ya garage, bwana, gereji fanya uvaroli lako lende likiwa safi mpaka watu waseme jamani, Rashidi afanya kazi garage, lakini angalia mke wake vile amwangalia, huwezi jua hata kama afanya garage.
Angalia kweli.
Sio tu ukimpata mtoto wa kiume basi ni wa garage, wewe umwachilie tu ni wa garage. Na naposikia sifa kama zile zikizungumzwa, ndio anajua la, mke wangu anipenda mpaka watu wasema mimi sionekani kama mimi ni wa garage. Unaona?